Parliament. Now, the ongoing evictions in Mau Forest continue to fuel political storm, with different leaders taking sides. Here now are some members of Elgeyo Marakwet County Assembly who are speaking in support of their Senator Kipchumba Murkomen.
Ile issue ya Mau, sisi hatujafurahia kama wakaaji wa Elgeyo Marakwet jinsi ambao watu wanafurushwa kutoka msitu wa Mau, na tungependa serikali yetu ijue kwamba wale watu ambao wako pale ni wanadamu kama wengine. Ni vizuri kama wale ambao wako baada ya ile cut line ambayo imewekwa, hata kama ni kufurushwa, wafurushwe kwa ile njia ambayo inastahili ya kibinadamu. Hatupendi kama wakaaji wa Elgeyo Marakwet tusikia kwamba kuna watu wanahamishwa na wana mahali pa kwenda, na ni vizuri sana hata sisi kama Elgeyo Marakwet tuko na sehemu msitu, tunazingatia mambo ya mazingira, na tungependa ya kwamba wale watu ambao wako Mau ni wanadamu na wanastahili kuheshimiwa. Na sisi kama Elgeyo Marakwet County Assembly tunasema ya kwamba tunasimama na wanakaaji wa Mau. Kama kuna ile watu wameenda mbele baada ya cut line, watolewe polepole na pia watafutiwe mahali pa kuishi.
Vile mambo ya Mau imechukuliwa kwa njia isiyo ya kibinadamu, na tunataka kusema ile position Senator Kipchumba Murkomen alitoa na amesafiri kwenda Mau mara mbili, na kitu ambayo watu wajui, yeye ni mtoto ya squatter. Na wakati watoto wa masquatter na sisi watoto wa maskini tunaongea, wale wengine ambao hawafahamu shida kama hizi wanaongea tu kutoka maofisi kule Nairobi, maofisi yenye iko na air conditioning, maofisi iko na chai, lakini sisi wengine wenye tumetoka kwa shida tunataka kusimama na watu wa Mau, na tunasema wale watu wa Mau ambao wametolewa kwa forest wenye hawakuwa kwa pande ya cutline, tunawaambia serikali wenye wako kwa msitu watoke, lakini ile njia wanatolewa pia ikuwe kwa njia ya kibinadamu.